Ni Jumatano tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Nikukaribisha sana ndani ya Sports Gear. Mimi naitwa Justa Julius, ambapo tunakutana hapa hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tukizipull zile gia za moto za kimichezo. Lakini leo hii bwana, kama kawaida yetu tukiwa tuna ugeni hapa ndani tunakuwa na gia hii moja pekee. Basi hivi ndivyo ambavyo ilivyo leo hii. Leo tuna ugeni mzito sana humu ndani kutokea klabu ya Young Africans kutokana na kile kitu ambacho anatarajiwa kukifanya weekend hii kwenye michuano ya Confederation barani Afrika kwenye hatua ya fainali. Basi leo tumeona tuanze kwa shamra shamra hizi kuanza kuizungumza mapema sana game hii kuelekea siku ya Jumapili. Lakini kwenye kuipull sasa hiyo gia moja ambayo tuko nayo leo hii, nitakuwa na Mwanamtwa Kihwelo. Tutakuwa naye hapa studio, lakini nitakuwa sambamba kabisa na Ayubu Mgando, mzee wa mafuta, El Chongo, mtu mbadi, the one and only, the incredible boy.
Alafu namalizia maestro pembeni. Kwa sababu mpira upo hapa.
Kila siku okay, maestro tuko na, unajua tuko na mtaalamu hapa.
Maestro.
Sasa wewe ukisema maestro.
Yaani maestro kwenye football ni mtu ambaye kwenye mziki yule ambaye anapiga gita lile. Yani ambaye ananogesha nogesha. Yani mtu fundi fundi, huwezi ukaitwa maestro kama sio fundi fundi mguu. Yani lazima uwe una utundu utundu fulani kama kina Santana hivi, yani una vyombo vyombo vingi.
Wewe na udambu udambu sio?
Ukimwangalia ana hizo sifa.
Maestro.
Yaani kimuonekano tu.
Ah, fundi.
Fundi eh?
Osman China wewe.
Basi heshima yako mzee wangu. Karibu tena.
Asante nashukuru. Asante nashukuru.
Hii ni Sports Gear ya PMTV. Karibu sana. Kuna vingi sana ya kuzungumza, lakini nadhani muonekano wako kuanzia kichwani, jezi, kwenye kiuno hapo.
Asante nashukuru.
I wish watu wangeliona na begi, mpaka begi amekuja nalo mzee wangu hapa lina nembo ya Yanga. Yaani kila kitu ni kijani na njano. Kwa hiyo tunaenda kuizungumza Yanga. Hebu tuambie kwanza. Mimi natamani tuanze na wewe binafsi. Tulikuwa tunapiga story hapa nyuma ya kamera, tukazungumza mambo mengi sana kuhusiana na familia yako. Umetuambia familia yako ni familia ya mpira. Kwanza kwa watu ambao siofahamu, naamini kuna jina ambalo wengi ni maarufu sana kulisikia kwenye sikioni mwao, Julio Kihwelo. Basi huyu ni mdogo wake.
Na lile jina lake lile. Tarantino.
Tarantino.
Tarantino. Basi sawa, haya yote tutakuja kuyazungumza mimi pamoja na Mwanamtwa pamoja na Ayub Mgando tukienda kuipull gia yetu ya kwanza. Tunaipull gia ya kwanza, tukianza kuzungumza klabu ya Yanga. Lakini tunaanza kumzungumza kwanza Mwanamtwa mwenyewe kama yeye. Hebu tupe story kidogo kuhusiana na familia ya mpira, maana hii ni familia ya mpira. Ukoo ambao nyinyi mmetoka kwenye uzazi wenu, kutokea wewe ni mtoto wa ngapi, Julio ni mtoto wa ngapi pia, na wengine ambao wengine labda majina hatuyafahamu.
Sawa sawa. Sisi ni familia ya Mzee Kihwelo. Maskani yetu ni Kigogo mjini Dar es Salaam, tulitokea Ilala.
Watoto wa Dar.
Tulikuwa Ilala, baadaye ndio tukahamia Kigogo.
Okay.
Kwa hiyo katika familia ya watoto 9 ambao wanaume 8, mwanamke mmoja.
Wanaume 8, mwanamke mmoja. I say.
Ambaye nikitoka mimi ndio huyo dada yangu. Katika hao wote wanane, katika wanane 7 tumecheza Premier kipindi kile daraja la kwanza. Sababu imebadilika daraja la kwanza. Mmoja alikuwa anacheza lakini hakufuatilizia sana mpira. Yeye msomi kidogo. Mdogo wetu anaitwa Vangi Kihwelo. Unajua mzee wetu sisi alitupa majina nyumbani. Sisi nyumbani ni Wahehe. Kwa upande wa baba ni Iringa, mama Uzalamoni. Kwa hiyo kaka yetu wa kwanza ambaye ndio alitufungulia njia alikuwa anaitwa Musa Kihwelo Super.
Okay.
Yeye ndio alitufungulia mlango, ndio alianza kucheza mpira.
Hiyo super inaonekana ni watari.
Super ndo kantisha.
Super Kihwelo. Yaani ndio alikuwa fullback ya Simba na ndio alianzisha overlapping.
Okay.
Ona baada huyo wa pili Bwana Jamhuri Musa Kihwelo Julio ndio wa pili, wa tatu Musa Kihwelo ambaye naye alicheza Simba, alicheza Yanga. Wa nne Mwe Kihwelo ambaye alicheza Bandari, alicheza Twiga, alicheza Red Star. Mimi wa tano mwanamke wa Kihwelo ambaye Daliki Moko umezoea kuniita. Nimecheza Simba, nimecheza Yanga, nimecheza Austria, nimecheza Oman, nimecheza Mauritius, nimecheza South Africa, nilienda kwenye trial Kaizer Chiefs, sema nilikuwa nimeenda nimefungiwa, lakini nilifika.
Okay.
Wa sita anaitwa Vangi Kihwelo ambaye yeye No, anaitwa Tausi Kiwelo, dada yangu wa kike, naye ambaye alicheza mpira wa netball, mpira wa miguu.
Mm. Ndo wa kike sasa huyo pekee. Mm.
Alafu wa saba ndio huyo Vangi, no, wa saba Vangi, wa nane anaitwa Mavanga Kiwelo ambaye naye alicheza Twiga, alicheza Bandari, alicheza Kagera Sugar.
Mm.
Alafu anafuata mdogo wetu ambaye alicheza Malindi Zanzibar, alicheza Twiga, ambaye alifariki South Africa.
Mm. Okay.
Alikuwa anaitwa Chako Kiwelo.
Na Justa, umesikia jina Dally Kimoko?
Ah.
Nikupe tu mkasa wa Dally Kimoko. Unajua Dally Kimoko kwa sisi ambao tunakuwa tulikuwa tunacheza hii miziki ya kutoka Kongo kule.
Aha. Ah. Mm.
Aurlus Mabele alikuwa anapenda sana kumtumia Dally Kimoko katika nyimbo zake. Alikuwa anapiga sana gita, ukisikia kuna Diblo Dibala huyo Dally Kimoko.
Okay. Kondo ndo kapewa Dally Kimoko.
Yani alikuwa ananogesha mziki yani.
Sasa kwa sababu jina hilo jina nilipewa, unajua Mwalimu Moshi William TX alikuwa anapenda sana Yanga sana, na alikuwa ni mtu wangu wa karibu.
Mm.
Sasa kipindi kile nacheza namba nyingi, maana mimi nishacheza namba 2, 3, nishacheza namba 4, nishacheza yani namba zote ukitoa kipa ndio sijacheza.
Mm. Okay.
Kwa hiyo Dally Kimoko alikuwa anapiga vyombo vyote vya muziki. Kwa hiyo na mimi kwa sababu nacheza namba zote ndio nikapewa ile jina.
Mm. Ndo ukapewa hiyo Dally Kimoko bwana. Ah, kwa sababu unaingia huku, unaingia huku, unaingia huku.
Na hiyo nimeitoa tu, watu wengi hawajajua, lakini kwa sababu hapa da kisu kimenifika hapa, ibidi
Eh.
Dally Kimoko.
niwapeni na kidogo.
Sasa hivi ni kipi ambacho kiliwafanya nyinyi familia yenu kwa ujumla wake, yani karibu wote mkajihusisha na mpira?
Mzee wetu alicheza mpira.
Mzee alicheza mpira. Okay.
Baba yetu alicheza mpira.
Kwa hiyo yeye akatumika kama ngazi ya nyinyi, kwa kila mtu akafuata nyayo za mzee.
Ni kama ngazi, kwa sababu unajua vitu vingine sio wote wanakwenda hivyo, lakini naweza kusema kitu kingine, Mwenyezi Mungu tu anaweza kanani, kwa sababu kuna watu wengine wamecheza, mzee wao amecheza mpira lakini hawachezi mpira, au walipigana ngumi lakini hapigani ngumi, lakini Mwenyezi Mungu tu mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Sisi kama kuna familia kina Njoole, familia yetu sisi kina Manara
Mm.
Na huyu Sure Boy,
na Shua ni baba tu, alikuwa peke yake na mtoto,
baba na mtoto.
Na mtoto.
lakini sisi familia, nasemea familia
Mm. Sasa unajua kwa utofauti uko wapi? Unajua inaweza ikawa ni kitu cha kawaida, mfano labda mfano let's say mimi babangu labda awe ni mchezaji mpira, alafu na mimi nikawa labda na interest napiga tu hapa na pale nikienda mazoezini, lakini hao wamecheza mpira kwa mafanikio, yaani wamecheza mpira kama kazi.
wote. Kwa sababu sisi watano tumecheza professional,
Kabisa.
Mm.
tumecheza national team. Ukiwatoa wawili national team.
Watano national team. Okay.
No, kwa hiyo ilikuwa
Mwesa akacheza national team, mimi nimecheza national team, Julio akacheza national team, Super Kiwelo akacheza national team.
Iliwezekanaje yani?
Iliwezekana kwa sababu sisi tulikuwa tuna uwezo wa kucheza.
Oh.
Sababu kwenda national team si jambo dogo.
Yeah, kabisa.
kabisa.
Baada ya hapo Mwalimu Musa akaenda akacheza professional Austria, akacheza Omani, Julio naye alienda Omani, mimi nimeenda Austria, Mauritius, wapi. Mwesa alicheza Oman. Kwa hiyo tumecheza national team na tumecheza nje.
Mm-mm.
Hao watano kiacha hao wawili.
Na kipindi hicho you can imagine, unajua zamani si kama mpira sasa hivi ambavyo unalipa eh? Imagine una watoto
Na zamani ilikuwa sana sana ndio ile hobi na kuna nini.
mm, mm,
Lakini sasa hivi leo unaona mama leo anatoa 5 mara 10 mara 20.
mm. Mtu unapamba. Sasa imagine kipindi hicho mzee Kihwelo mwenyewe na watoto wake, huyu yuko Oman, huyu yuko Oman, huyu yuko Mauritius.
Kwa hiyo na sasa hizi
Hebu imagine maisha yalikuwaje kwa kipindi kama hiki yani.
Mzee angekuwa sasa hivi amekula zake msuli,
Ah.
lakini sasa nchi yetu nayo kama inalana.
matenga analetwa ya samaki.
Ah.
Ukimuona bodyguard wa Nyerere leo unaweza kumsaidia kwamba nipe 200.
Ah.
Nchi yetu hii ndio kama hivyo. Tunaona yani nchi yetu ndio iko hivyo.
Okay.
Umeona? Lakini sisi yani naweza kusema ingekuwa kama nchi nyingine.
Mm.
Sisi saa hizi huwezi tu ukamwona mchezaji wa kibongo kanani kama wachezaji wenzetu.
Yeah.
Haiwezekani.
Yeah.
Lakini nchi yetu ndio iko hivyo.
Mm.
Sababu ukiambiwa fulani huyu ndio yule pale, ndio iko hivyo.
Mm. Nakumbuka kuna incident moja hapa. Kuna siku tulikuwa na Chuji, tulikuwa tunamfanyia mahojiano, tukazungumza pia kuhusiana na Kipanya Malapa, kuna mchezaji ambaye kuna kipindi picha zilisambaa mtandaoni, anauza mishkaki Buguruni. Kwa hiyo ni moja ya incident ambazo unaweza ukasema yani kwamba wachezaji waliocheza zamani sasa hivi kuna namna kama tuseme pesa walizokuwa wanazipata kipindi kile zilikuwa zitoshi au investment zilikuwa ni ndogo. Yani kuna namna ambavyo ukimuona mchezaji wa zamani unajiuliza, lakini wapo ambao wanaendelea kufanya vizuri.
Wapo wanaofanya vizuri, ila kuna incidents kama hizi unajiuliza, hivi huyu ni mchezaji ambaye amechezea klabu kubwa kama Yanga au amecheza klabu kubwa kama ya Simba alafu alikuwa kwenye mafanikio makubwa.
Unajua maisha kama maisha, kwa sababu haijalishi kwamba zamani kulikuwa na hela, hela ilikuwepo toka zamani na sasa hivi, sababu maisha yanabadilika, kila jambo na wakati wake. Naweza nikasema ni akili ya mtu tu mwenyewe. Sawa, unajituni vipi katika maisha yako? Hii leo unalipwa hii milioni ngapi, milioni ngapi, kama akili yako mbovu, ukipata hela unaenda unatafuta sehemu yenye maandishi matatu, huwezi kufanya jambo la maana.
Haiwezi kusaidia.
Au sio?
Sehemu yenye maandishi matatu ndo sehemu gani?
Ba. Umeona? Au umemwona Ashura, umemwona nani, huwezi kufanya kitu cha maana. Au vipi? Kwa maana hiyo we mwenyewe tu unaweza kupata sumni, lakini ukawa na malengo nayo ukafanya kitu kizuri. Umeona?
Yeah, na mi of course mi naungana na Father kwa sababu Justa, hata ukiangalia wachezaji wa Ulaya pia wanatengeneza fedha nyingi sana, lakini kwa wale ambao waliamua kutafuta maisha fulani ya kifahari, maisha yao yakaja kuwa ya ajabu sana baadaye. Mfano mzuri, Ronaldinho Gaucho alikuwa anatengeneza fedha nyingi sana, alikuwa na matangazo makubwa mengi sana kwenye jina lake.
Kesi yake ikaja kusaidiwa na nani? Cristiano Ronaldo.
Of course. Oh, you see, kuna watu kama kina Asamoah Gyan, kuna George Best, alikuwa mfalme wa Manchester United, lakini maisha aliyokuwa akiishi yakamfanya yeye akapotea kabisa, mpaka akaja alifariki kutokana na matumizi ya pombe kupitiliza, mpaka akaja kuwa maskini kabisa.
Asamoah Gyan.
Kulikuwa na Paul Gascoigne Gaza, fundi kabisa wa Kiingereza, lakini wapi alikuwa ameishia, na alikuwa analipwa fedha nyingi sana. Kwa kama Father alivyosema, ni jinsi gani unajitune wewe maisha yako kwamba sasa hivi hiki nachokiingiza kidogo, nawezaje kujiandaa baada ya kumaliza career yangu
Yeah.
Ni kwa sababu nguvu zinaenda, umri unakuja
ya football.
Inaisha na mpira una maisha mafupi.
unakwisha. Kwa hiyo naweza nikaja kwa huyo Kipanya. Kipanya, unajua kuna mtu mwingine anaweza akafanya biashara kama biashara mtu mwingine. Sehemu unapokuwa maarufu, ukiwa maarufu sehemu yote. Au sio bwana?
Lazima tutizame.
Kwa mfano leo Diamond akisema auze mishikaki au miogo, watasema Diamond kafilisika?
Hapana.
Hapana, lakini kwa sababu ni maarufu itachukulia hivyo. Kwa hiyo unaangalia na mtu. Kipanya sio kama anauza mishikaki kama kachoka au vipi. Ni kama biashara nyingine. Mimi leo nikisema niuze miogo pale, bwana mtu kidogo kachoka anauza miogo. Hauwezi jua ile miogo mimi najenga gorofa kwa ile miogo au vipi.
Yeah, of course.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vingine wabongo wanatakiwa viangalie. Sema wabongo wanapendaga kumnani tu fulani, fulani kachoka sasa hivi, hapana. Kwa hiyo Kipanya anauza mishikaki ninavyojua mimi, sio kama ana njaa kivile.
Okay.
Kaamua bora auze mishikaki yake.
Yeah.
Sawa na leo unaweza kukuta dada mzuri anatembea na beseni lake, anauza miogo, anauza tambi. Kaamua hataki kwenda kufanya kazi zile zingine za ajabu kujiuza.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ni bora nijistiri na shughuli yangu hii, napata kipato changu.
Yeah.
Kwa hiyo ipo hiyo.
Kweli.
Yeah.
Hebu tuizungumze sasa Yanga. Sasa hivi Kihwelo kama Kihwelo ndani ya klabu ya Yanga na nafasi gani?
Mimi kwanza ni kocha wa timu ya Yanga under 17. Na vile vile nipo kwenye kamati za ushauri.
Upo kwenye kamati za ushauri. Ina maana ukiwa kocha timu za under 17 moja kwa moja upo chini ya Cedric Kaze.
Ndio, ndio mkurugenzi wetu.
Ndio ambaye anawasimamia.
Alikuwa mwenye ZAHERA, sasa hivi tuko na yeye.
Okay. So far mnaendeleaje huko?
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Tumeanza ligi yetu under 17, tumeshacheza mechi 4. Mechi ya kwanza tulicheza na African Sports tukawafunga 6-0. Mechi ya pili tukawafunga Green Warriors 6-0. Mechi ya tatu tukacheza na Transcamp tukawafunga 3-1. Na wiki iliyopita tulicheza na JKT Tanzania tukawafunga 4-1.
Wow.
Kwa hiyo tunaongoza ligi, tuna point 12, goli 19.
Hongereni.
Asante.
Mtu anakula sita sita hapo, zimetembea za kutosha.
Unampiga JKT 4.
Aliyepigwa kipigo kidogo ni huyu tatu.
Tatu, Transcamp hao.
Yeah. Sasa kwenye hizi kamati tuingie kwenye hizi kamati sasa ambazo kwenye kamati tofauti tofauti. Sasa hivi upo kwenye kamati gani?
Mimi nipo kamati ya ufundi.
Kamati ya ufundi ambayo huwa mna deal na nini hasa?
Ni kudili tu ushauri kwa sababu unapokuwa mwalimu
Hii sasa inakuwa ni kwenye timu ya senior.
kwenye timu ya senior, unajua time nyingine tunaenda kufanya mazoezi kule. Na mshukuru sana kazi Avic Town.
Avic. Okay.
Yaani toka ujio wa kazi ndio maana unata vijana wanafanya vizuri.
Yeah.
Kwa sababu kazi anapambana, timu inakwenda Avic Town kufanya mazoezi kule. Kwa hiyo ile hata mchezaji unamjengea da Leo nimekaa na Mayele, nimekula na Mayele, si nimekula nani? Inamjengea mchezaji kwamba unampa nguvu ya kupambana, anakuwa na hamu.
Anakuwa na hamu ya kuendelea.
Kwa hiyo hivyo vitu na kutukutanisha vile na Nabi nini inakuwa ni kitu muhimu. Lakini wakati sisemi vibaya, wakati tuko na Papa alikuwa nafikiri si kwa uoga au kitu gani.
Okay.
Nabi alikuwa hawezi jua kama huko under 17 mwana mtu akiwa kocha Bakari Mwalimu.
Okay.
Lakini leo Nabi ananijua mimi. Kwa hiyo ni jinsi gani
Ni ile mtu anavyo connect, anaunganisha, mmekutana hapa na pale.
kwa hiyo Kaze anastahili sifa. Mkurugenzi wetu Kaze toka kaja tunaona mafanikio makubwa.
Okay.
Na kuna namna yoyote huwa mnahusika kwenye sajili za Yanga kutoa ushauri kwamba kwa mfano sasa hivi kuna tetesi za mshambuliaji kutoka South Africa, timu ya Marumo Gallants, kwamba inasemekana Yanga wanamhitaji na possibly anaweza akasajiliwa na Yanga. Kuna namna ambayo na nyinyi huwa mnatoa maoni yenu kwamba huyu anatufaa kwa attributes zake tulivyomuona atatusaidia?
Kwa hilo tunashukuru kwa uongozi wa president wetu El Saidi. Anashirikisha baadhi ya vitu anashirikisha. Sasa ukiona hichi kizuri unakichukua, ukiona kibaya unakiacha. Lakini president wetu kwa kweli toka kaingia ni msikivu.
Napo huwa anakuja kama kamati, anakuja kuwashirikisha kama kamati, wanaangalia kama wale wachezaji ambao walishawahi kuichezea klabu ya Yanga au mchezaji ambaye ameshawahi kufanya vitu vikubwa kwenye career yake. Okay.
Ni hivyo.
Okay.
Unajua anaangalia vitu vyote.
Anaangalia vitu vyote viwili.
Alafu unajua kingine unavyojiweka wewe mwenyewe. Ndio hayo tunarudi pale pale. Sasa hivi shati hata 1000 2000 unapata. Personality ina matter. Lakini sasa wewe tena unakuwa kama kinyago, utasema nini? Kwa hiyo nani atakufuata? Unajiweka mbali, mimi sijipendekezi. Sasa si acha tujipendekeze, maisha yanakwenda.
Na maisha yanataka ujipendekeze bwana.
Maisha bila unafiki sio mazuri.
Hiyo kama Steven Nyerere anakuambia hata ukivaa saa mbovu lakini nitaisifia hiyo, mwenyewe utatoa hela. Maisha yanakwenda.
Maisha ya uchawa.
Unajua ni kuliko kumsema mwenzie naye bwana huyu jamaa akachoka. Shati imepayuka, mdundo umekula yombo, inasaidia nini?
Sasa ukimwangalia mwenzio anajipendekeza na melemeta.
Wewe mwenyewe kwa maisha ni hivyo tu. Cha msingi kwamba uaminifu, usijione babu kubwa sana, si ndio? Mheshimu mdogo mkubwa, utafanikiwa. Na uvumilivu.
Okay.
Umemwona yule mshambuliaji ambaye mnamhitaji Chivangilo? Unavyomuona kuna kitu chochote anaweza kaongeza kwenye klabu ya Yanga kutokana na wale washambuliaji ambao so far wapo pale? Tunaona Mayele anafanya vizuri, Clement anafanya vizuri japokuwa bado hajajicement moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Musonda of course naye anafanya vizuri. Kuna kitu ataenda kuongeza the way ulivyomuona uchezaji wake?
Yule ni mchezaji mzuri na ni striker ambaye mpambanaji. Alafu unajua ukichukulia timu ya Yanga sasa hivi, hata wewe nikupeleka pale karibu kucheza striker utafunga na utaonekana wa maana. Kwa sababu ukiangalia midfield, yani timu ya Yanga inavyocheza sasa hivi, lazima utaonekana mzuri. Utaonekana mzuri tu.
Okay.
Sisemei mabaya. Usimuona kwa mfano Fei alishaini vizuri Yanga pale. Unaweza kukuta Fei akaenda timu nyingine kama matatizo kutokana na wachezaji walivyozoeana pale na wanavyocheza. Kwa hiyo kwa timu sasa hivi ya Yanga ilivyo, wako vizuri sana. Yaani wameshazoeana.
Sifa zipeleke kwa nani?
Sifa kwanza zipeleke kwa rais. Engineer.
Okay.
Kwa sababu yeye ndo kaitengeneza timu, usajili sikafanya yeye. Kamfuata Morrison kijijini huko. Sio kamchukua huyu wapi? Yeye kwanza kitu moja ni yeye. Cha pili inakuja kwa benchi la ufundi. Na wachezaji. Kwa sababu kwanza kutengeneza timu. Kwa mfano leo sasa hivi nakupa hela bana milioni 100 hii, nitengenezee timu. Inataka kichwa.
Yeah.
Sasa ukajikuta ukamchukua mchezaji tofauti. Alafu ile hela ukaona hamna chochote cha kufanya. Lakini engineer anastahili sifa. Kwanza engineer mwenye mpira anaweza. Engineer unajua mpira anajua. Striker anacheza. Umeelewa? Sio namsifia kwa sababu rais wangu, nimeshacheza naye mpira anaweza.
Nishawahi kumuona.
Kwa hiyo ana upeo wa kuangalia. Wenyewe wanasema jicho.
Je, jicho la mpira.
Ana jicho la kuangalia. Na kweli timu kaitengeneza.
Yeah.
Kuna kipindi ilienda tukakosa ubingwa. Akasema sasa hivi nitatengeneza timu ambayo itachukua ubingwa. Kweli timu imechukua ubingwa. Timu nataka ingie katika makundi, imeingia finali.
Makundi.
Na kwa jinsi nilivyowaona wale Algeria, kwa beki wao walivyo, nikimwangalia Mayele, nikimwangalia Morocco, da sijui itakuwaje.
Zana.
Weka mpira chini tukimbizane.
Na umemzungumza engineer vizuri sana. Umempa sifa nzuri sana. Lakini engineer hafanyi kazi peke yake. Hizi taarifa za wachezaji, mfano umetaja hapo Morrison alikuwa kijijini, engineer akamfuata.
Nani ambaye alimpa hints kwamba kuna mchezaji yupo Ghana kijijini huko anaitwa Morrison?
Engineer ana connection nyingi.
Okay.
Yule jamaa ana connection nyingi sana. Umeelewa? Juzi kati kuna wachezaji wetu watatu wa under 20 wana safari ya kwenda Dubai. Alienda kufanya connection wakati wanaenda Tunisia. Kuna timu kaipata, maana wachezaji watakuwa wanaenda Dubai kwa watoto wetu. Kwa hiyo ni mtu ambaye unajua kushakuwa ni mtu wa mpira. Sasa ule unajua ana connection nyingi.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo bana kuna mchezaji sehemu fulani. Basi. Anaenda. Morrison nasikia hapa kuna mchezaji bana kutoka South karudi hapa. Maisha yake hayako vizuri, akibonge la mchezaji. Engineer kaenda. Kwenda yule bwana Morrison akawepo kijijini huko. Akapigiwa simu Morrison karudi hapa kachoka. Ana bwana ndio huyu. Mbona mtu mwenye kama mbeba mkamba ndio huyo fundi. Anamchukua anakuja naye.
Okay. Hivi maandalizi mpaka sasa hivi kuelekea fainali Jumapili yanaendeleaje?
Maandalizi yako vizuri.
Okay.
Yako vizuri. Unajua mpira na kinarudi kwa Nabi. Unataka mwalimu kama mwalimu kwanza ujiamini. Unaelewa? Nabi Yanga simuona hivi, kwa nini anacheza mpira sana? Mapumziko. Unajua ile kambi nayo kambi nayo kidogo inakuwa inamchosha mchezaji.
Inamchosha mtu.
Sasa kama hivi umeona Yanga wamecheza mechi na wale Singida wamepumzika. Leo ndo wanaingia kambini.
Okay.
Alafu ukiona mazoezi ya Yanga unasema da hawa. Njoo sasa, njoo uone balaa lake.
Wanatoboa kweli?
Zinapigwa za shikamoo, marahaba shikamoo, njoo uone balaa. Unaelewa? Kwa hiyo mapumziko nayo yanasaidia. Kwa hiyo Nabi vile vile na Yanga akapata kocha.
Okay.
Nabi sio mchezo. Na pamoja na kazi.
Hivi hii kamati ambayo upo, kamati ya ufundi, huwa ni kamati ambayo inasimamia mchezo mmoja au kamati ambayo huwa inasimamia kwenye michezo yote ambayo Yanga inacheza?
Of course.
Okay. Ina maana ni ipo kamati moja ambayo ina deal kwa msimu mzima au misimu miwili au misimu mitatu inakuwepo.
Unajua katika zinakuwa kamati nyingi, kamati hii, kamati hii, kamati hii. Kwa hiyo mfano kamati ya ufundi na maana kwa mnadili na kwamba bwana tunacheza mechi na watu fulani, tunafanyaje? Hapa hivi tufanye ni vitu kama hivyo.
Kama nyinyi mnakuwa mnafanya nini hasa kwenye kamati ya ufundi? Kwa sababu kuna benchi la ufundi linafanya kazi yake kwenye kikosi, kwenye mechi, lakini kamati ya ufundi sasa yenyewe huwa inafanya nini hasa?
Kwa mfano bwana timu fulani inacheza mechi. Kwa hiyo inabidi unaweza unawafuatilizia. Labda nikwambie mfano mdogo. Hizi mechi wakati tunacheza sio wale nani za kimataifa.
Za kimataifa sasa.
Kwa mfano Yanga amecheza saa 10. Saa 1 wanacheza wale Marumo na nani.
Marumo.
Kwa hiyo pale mimi nikikaa, bana pale fulani namba 2, namba 8. Nafikiri naelewa.
Okay. Okay.
Bana hapa bana wale jamaa namba 8 wao, namba 2 wao, ila double center yao, hamna kitu.
Hamna kitu.
Haina kasi.
Kwa hiyo sisi, kwa hiyo baada hapo unarudi kwenye benchi sasa na unawapa structure.
Bana hapa, bana wale bana Marumo ile mibeki yao zile, ile migali ya mkaa.
Bwana wa maalumu wako hivi na hivi na hivi.
Umeona imechoka ile. Pale dawa yao kupigana ni hizi kuwakimbiza. Ni vitu kama hivyo.
Okay.
Na Nabi amekuwa msikivu kiasi hicho. Ukimpa ripoti anakuvalue kwamba hii ni ripoti ambayo imetoka kwa kocha mwenzangu, natakiwa niifanyie kazi.
Na ndio maana anafanikiwa. Unajua siku zote katika maisha usijifanye unajua.
Oh.
Ukijifanya unajua basi utajua kweli. Lakini kubali hata mtu mdogo unaweza huwezi kujua vitu vyote. Unaweza kukuta wewe umecheza mpira. Sawa, lakini kuna vitu vingine huvijui. Ukamkuta mtu tu ambaye anajua vitu vingi kuliko wewe. Unajua Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa hiyo kila mtu kampa upeo wake.
Aina ya jibu lako imenifahamisha kwamba kuna kocha au baadhi ya makocha ambao wameshawahi kupita mkasumbuana sana.
Wagumu. Mmoja hapo Zahera. Wala simuogopi. Kwa sababu unajua nini?
Eti simuogopi.
Unajua ushauri. Wewe unajua hiki, mimi najua hiki. Au sio bwana? Kwa hiyo ushauri ni kitu kimoja ambacho unaweza kufanikiwa. Na kama unataka kujua kitu omba ushauri. Bwana mimi hapa hivi na hivi. Mfano mdogo tulikuwa kozi tunasoma. Leseni C kina Selemani Matola hawa, kina Malima. Umeona eh? Kuna huyo mtu bwana yeye akiingia darasani akija analala. Hii jamani nimekuja kufanya leseni napoteza hela bure. Yeye likija linalala. Siku ya mtihani kamaliza kalala. Si huyo ndo mjomba. Saidie. Sisi tunamwomba yule analala.
Ah ah.
Nakwambia, sisi tumecheza mpira.
Eh.
Tumemwomba yeye ndo anatusaidia vikaratasi kina mayai tunapenya penya tunaandika. Yeye tumeenda kulisaidia uwanjani. Sasa usimdharau mtu. Usimdharau mtu katika maisha.
Okay.
Na kukubali kukosolewa na kujifanya ujui ili ujue, au sio bwana? Lakini kujifanya wewe unajua kila kitu huwezi. Sasa Nabi msikivu. Nabi ukijaribu kumpa ushauri huu anajua. Kwa hiyo hili liko vipi, liko vipi. Kwa hiyo analichuja, hili liko sawa, hili liko sawa. Lakini kuna mwalimu wewe huwezi kumfuata ukamwambia kitu akakuelewa. No.
Okay. Hivi kwa sasa hivi sasa hapa hivi leo ni Jumatano. Ina maana tumebakisha tuna Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi.
Siku tatu tu.
Kwa kipindi kama hiki ni nini ambacho wachezaji wanakuwa wanafanya kujiandaa kuelekea Jumapili?
Kipindi kama hiki kwa sababu leo ni Jumatano, mechi Jumapili. Wanajiandaa, wana programu yao ambayo mwalimu anawafanyia.
Mazoezi.
Wanafanya mazoezi. Kama hivi leo jioni wataanza mazoezi. Umeona? Kwa hiyo programu nzuri.
Yale yale ambao wanafanya siku zote kama kawaida.
Kwa sababu wametoka kwenye mechi ile, crucial mechi ile. So ilikuwa sio mechi ndogo.
Yeah.
Kwa hiyo wanafanya mazoezi ya kurecover kwanza, alafu kesho wataendelea na programu nyingine.
Okay.
Ndio maana
Kwa kuelekea kwenye mchezo husika, mazoezi, aina ya mazoezi ambayo unafanya ni yale mazoezi mepesi mepesi, it's all about tactics tu, ucheze mpira.
vitu kama hivyo, watu tumewaangalia wako hivi, kwa hiyo hapa tufanye hivi. Si umeelewa? Yaani ni mbinu kwamba wao mfumo wao uko hivi. Hawa wanacheza hivi, sisi tufanyeje? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, kwa sababu wawezekane leo eti kesho waanze kukimbiza watu. Mambo yetu tulikuwa tunacheza sisi zamani. Mtakimbizwa, mtaenda kupandishwa ngazi nini? Sasa hivi hakuna vitu kama hivyo.
Lakini fainali kikawaida yake lazima iwe na pressure. Wanafanya nini sasa kuhakikisha wanatuliza wachezaji mentality wawe sawa?
Kwanza wenyewe wanaona wanachelewa.
Wanaitaka mechi.
Hiyo morali walionayo huko kambini.
Nakwambia wachezaji wa Yanga sasa hivi wanaona wanachelewa.
Wanasema Jumapili ifike.
Kwa sababu gani? Unajua ule moto uliouwasha. Ne? Wameingia finali ya nani? FA. Wameingia finali hii. Kwa hiyo tunataka tuanze kuchukua hichi kimoja, alafu tuchukue na hiki. Kwa hiyo wenyewe wana malengo. Kingine katika maisha uwe na malengo. Sehemu yote uwe na malengo. Nifanye hiki, nifanye hiki. Au sio? Nafanya kazi, kitu cha kwanza nifanye hiki. Nacheza mpira, target yangu ni kwa mfano mimi nilikuwa Leli Morogoro. Nikasema target yangu lazima nifike Simba au Yanga. Kweli nikafika Yanga. Nimefika Yanga, target yangu inayofuata niende national team nikacheze professional. Ni hivyo.
Bas.
Na nilifanikiwa vyote.
Ilikuwa rahisi?
Ndio hiyo, kwa sababu kwa mfano kama ulikuwa unakunywa bia 5, kunywa 2, mazoezini usikose. Sasa wewe ndio ukeshe. Utakwenda utakuwa na nani? Si malengo ushavunja.
Yeah.
Unaenda ukesha kipindi kile kwa Hussein Macheni hapo.
Kuna mchezaji kwenye kikosi cha Yanga ambaye anawasumbua sasa hivi.
Magomeni. Kusumbua
Ni nidhamu.
Yaani nidhamu.
no. Wachezaji wa Yanga kwanza wana upendo, unajua kitu kingine katika maisha kupendana. Wana upendo sawa, alafu discipline ya hali ya juu. Mimi naweza nikasema kwanza ni wengi wote wako hivyo. Hata huyu Morrison unavyomuona. Yaani ukienda kule Vic Town kuna siku Mayele kaja kachelewa, yani muda ule wenzio ndo anaenda. Yaani hiyo speed yake alioingia pale ndani kwenda kule kapaki gari kavaa haraka haraka karudi kapaki gari na kwenda pale. Na jinsi ya mtu jina lake lilivyo Mayele. Lakini anajua nafuta kitu gani. Kwa hiyo Yanga imepata wachezaji.
Yaani kwa mafanikio aliyofanya na Yanga unaweza kutegemea mtu anajivuta tu.
Angekuwa mtu mwingine, wao walikuwepo, anajivuta. Kwanza hata mazoezi siku mbili ngapi muone. Lakini Mayele hawezi kukosa mazoezi na ndio maana anafanikiwa. Kwa hiyo mtu unamuona kabisa nimekuja kufanya nini. Kwa hiyo naweza kusema wachezaji wa Yanga walikuja sasa hivi wageni na wengine wanajua kitu gani kimetuweka pale. Na kweli hii mafanikio waliyopata sio nani njia ndogo.
Okay.
Okay.
Wamepambana. Wamepambana.
Lakini Yanga wanaenda kukutana na USM Alger ambayo 2018 walipoteza mchezo mbele yao. Yanga alipata matokeo hapa nyumbani goli 2-1, lakini walivyoenda nyumbani kwao walifungwa goli 4-0. Hii haiwezi ikawa ina affect yoyote kwenye fikra zao kwamba tulishai kupoteza mbele ya watu.
Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana nasema kila jambo lina wakati wake. Kipindi cha wachezaji wale walikuwa hivi na wachezaji hawa sasa hivi wako hivi. Unaelewa eh? Mimi nasema hakuna timu ngumu kama wale Rivers. Wale wenyewe mpaka leo waamini kama Yanga wafunga. Lakini wamefungwa. Kwa hiyo naweza kusema tumepata wachezaji wazuri, uongozi mzuri na kocha mzuri. Kwa hiyo kwa jinsi ya Yanga wanavyocheza. Kwanza naweza kusema ugenini Yanga naona kwa balaa kabisa. Si umeelewa? Alafu mifumo, yule mtu profesa acha aitwe Profesa Nabi. Yule mtu ana balaa. Kwa hiyo wale kashawaangalia hapa tunawapigia nyimbo gani na kule tunawapigia nyimbo gani.
Hapo napiga nyimbo gani?
Hapo tunapiga Dr. Lemi kule Sikinde au Msondo.
Na kule hebu lakini mimi nataka unipe experience yako wewe. Kipindi ambacho wewe ulikuwa mchezaji. Yaani unakutana na timu ya aina hii au kama kipindi hiki ambacho kuna kipindi hapa katikati Waarabu wametusumbua, ni takriban tu miaka hivi karibuni kama tumeanza kuwamudu.
Yeah.
Lakini sasa unapokutana na timu kama hiyo ambayo ushai kupoteza, yeye amewahi kufunga.
Dhidi yao, yeah.
Huwa kama pale unapoingia uwanjani huwa unakuwa unafikiria nini?
Okay. Yaani pale kwanza klabu yangu niipambanie na wananchi wangu, kwa sababu hii tunasema tule Simba, hii ni Tanzania. Yanga sasa hivi ni Tanzania, sio Yanga.
Yeah.
Umeona eh? Kingine mimi pale kuna mawakala wengi, ndio maana nakwambia wachezaji wanaona wanachelewa, kwa sababu hapa unapofanya vizuri wewe kwa klabu yako kama hivi sasa hivi macho ya mawakala wengi yapo Yanga sasa hivi, sawa eh? Na unapocheza wewe vizuri, ili unapata chance ya kuondoka kwenda timu kubwa zaidi na kupata hela nyingi. Kwa hiyo ninapoingia pale mimi akili yangu da, hapa namuomba Mwenyezi Mungu nicheze vizuri, kama striker nifunge au yani kufunga, mtoto anafunga namba yote, ili nipate nafasi ya kufanya nini? Kwenda mbele.
Kuna story kubwa ambayo ilinishtua kuhusiana na Mamelodi kumhitaji Fiston mzee wa kutetema.
Mayele
Nikaanza kujiuliza maswali mengi sana. Yanga bila Mayele.
itakuwaje?
Hakuna kitu kama hicho.
Hakuna kitu kama hicho. Si mzigo tu unawekwa mezani.
Hakuna kitu kama hicho. No.
Hivi mkataba wa Mayele umefu.
Nafikiri hujanielewa. Ukisema Yanga bila Mayele, nani, yani Yanga bila Mayele ndio nimefikiria hapo yani. Hakuna Yanga bila Mayele. Mayele anaweza kuwa yupo na Yanga akafanya vizuri.
Oh.
Yes.
Kwa Mayele anaweza akaondoka na Yanga still akafanya vizuri.
Anaweza kaenda, uwezo kumkataza mchezaji. Imekuja mzigo mzuri, sidhani kama engineer atamwachia, atamzuia, hawezi. Na ndio maana tunamtengeneza Mzize, kuna huyu mtoto nane Musonda.
Musonda.
Yupo Musonda. Na ndio maana unaona uongozi unajaribu kuchukua watu wengine kufanya nini? Kusogeza, kwa sababu kwa hizo Roma za Mayele timu nyingi zinamtaka, karibuni 5 au 6 ukiachana nao timu nyingi. Kwa hiyo huwezi kumzuia mchezaji. Utakapomzuia mchezaji akienda Yanga pale bana wale wanabana. Inakuwa sio. Kwa hiyo nina imani kwamba Yanga sio Mayele.
Yeah, kweli.
Mayele kapambana, na ndio haya mnayosema ukipambana matunda yake utapata baadaye. Mayele kajitengenezea mazingira mazuri, leo yuko hivi. Sasa na maana akiondoka mwingine, bana na mimi ngoja nifanye kama Mayele, nifanye niondoke.
Nifike.
Kwa hiyo
Pale Yanga kuna kijana mdogo anaitwa Dennis Nkane. Unamfuatilia kila siku mazoezini, unamuona anavyotrain na kikosi cha kwanza. Tunamuona wapi Dennis Nkane? Ama Yanga wamwachie, wamtoe kwa mkopo ili akapate muda wa kucheza mara kwa mara? Ama hii staili ya kubaki kwenye kikosi na kutrain na kikosi cha kwanza kinaweza kikamsaidia yeye kama mchezaji kuja kuwa mchezaji mzuri baadaye wa timu ya taifa ya Tanzania?
Nkane ni mchezaji mzuri na Nkane alikuwa anapata nafasi ya kucheza. Majeruhi tu ndio alimweka pembeni. Lakini Nkane ni mchezaji mzuri na alikuwa anacheza hapa.
Anaweza akaanza mbele ya Tuisila, mbele ya Moloko, mbele ya Morrison.
Kacheza mechi nyingi, sema aliumia. Tatizo la mtoto aliumia, amekaa karibuni miezi mitatu mingapi. Alafu yule mtoto discipline. Timu sasa hivi sikarudi kapona. Timu inasafiri. Anakuja mazoezini under 20 na under 17. Tunafanya naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajitambua. Kila angekuwa mtu mwingine, mimi nishafika huko juu nije kufanya nini? Lakini yeye still anakuja. Anafanya mazoezi. Timu imesafiri anakuja fanya mazoezi na sisi.
Okay.
Kwa hiyo kilichomfanya yule sio kwamba alikuwa anakosa namba, hapana. Nkane aliumia. Nafikiri kuna mechi aliumia ndo kakaa nje. Lakini Nkane kacheza mechi nyingi. Fuatilizia hilo.
Hivi Khalid Aucho anaukosa mchezo wa fainali kutokana na kadi ambazo alionyeshwa.
Hapata.
Nini inaenda kupunguza kwenye kikosi cha Yanga?
Hakuna kitakachopungua. Kwani tumeshinda mechi ngapi Aucho hapo? Yaani Yanga sasa hivi mtu yote tu pale anacheza na timu inakwenda.
Lakini Yanga inavyocheza, Khalid Aucho yeye ndo kwa master wao. Yeye ndo anaifanya Yanga uwe inapoa anapokuwa ndani, hata kama ikiwa kwenye pressure kubwa kiasi gani. Aucho huwa anatafuta namna ya kuipooza ile timu. Bila Aucho, midfielders wote waliobaki, sidhani kama kuna midfielder ambaye technically ana uwezo kama wa Aucho. Hii hakuna kitu ambacho kitapunguza endapo timu itakuwa inajikuta under pressure muda wote.
Hakuna kitu kama hicho. Yanga iko vizuri. Yoyote atakayekosekana pale Yanga iko imesajiliwa, na ndio maana wasajiliwa wachezaji 30. Huyu kama yupo huyu atacheza. Huyu Aucho utamwona anapoza, Mwingine analizidisha. Kwa hiyo yani Yanga iko vizuri yani. Yanga hii kwa kweli. Si mimi nimecheza Yanga. Au sio bwana? Lakini naweza kusema kwamba kuna ubora tuliokuwa nao sisi na ubora wao. Hao ubora wao umezidi. Kwa sababu wamefika finali wenzetu.
Okay.
Lazima tufike wakati tumnyonge mwingine haki yake mpeni.
Kwa hiyo
Lakini kukosekana kwa Aucho sio kwamba Yanga haito nani. Ndio maana nakwambia tuna mtu anaitwa Nabi. Huyo Nabi kashajua pale afanye nini. Sio umeelewa?
Kwa Yanga hii tunaweza tukasema ndo mimi of course kwa kizazi ambacho mimi nimeanza kuifuatilia Yanga na wewe najua muda mrefu sana umeifuatilia Yanga, tunaweza tukasema hii ndo Yanga bora zaidi kuwahi kutokea katika historia ya club.
Kila yani naweza kusema kwa sababu wao wameingia finali. Huwezi kumwambia mtu Yanga fulani ilikuwa bora, hata kuelewa. Hata kuelewa kwa sababu wao wameingia finali.
Hata kuelewa.
Kwa hiyo hao ni bora. Sisi tulikuwa na ubora wetu, lakini hao ni bora zaidi, wamezidi kwa sababu wameingia finali.
Okay. Tunavyoelekea kutamatisha sasa, maana muda na wenyewe si wakati kwa upande wetu. Jana kulikuwa kuna taarifa zinasambaa kuhusiana na Faisal kwamba tayari wameshamalizana. Kuna picha pia inasambaa, sijajua kama ni muda mrefu au ni imepigwa hivi karibuni, inashabihiana na taarifa hizi, ila ni muda mrefu na Zanzibar.
Ile picha ya muda mrefu na Zanzibar. Muda mrefu Zanzibar.
Kwa hizi taarifa zina ukweli gani kuhusiana na Faisal na makubaliano na Yanga?
Hizi taarifa, hilo jambo unajua lipo kwa viongozi. Umeona eh? Lipo kwa viongozi. Hapa sasa hivi mitandao, tunajua mitandao kama mitandao. Mimi naweza nikakwambia sasa hivi nikaandika mwana mtu akiwewa anasajiliwa Simba. Kesho itatabana mtu anakwenda Simba, watu wataangalia. Kwa hiyo ile picha ni ya zamani ilipigwa Zanzibar.
Okay.
Lakini mambo yao wenyewe viongozi yapo, haya mambo yapo kwa kweli, kwa sababu yashafika mpaka kwa mkubwa. Haina haja ya kumshafika mpaka kwa mkubwa.
Mkubwa.
Hata kwa hiyo ina maana kwamba mambo yapo.
Eti hata. Haya, mwenye sikio ambiwi sikia. Haya, tuishie hapo hapo kwenye hata. Hivyo ni shabiki wa Yanga?
Simeniona bwana mwenyewe bwana.
Inawezekana ikawa Yanga kwa sababu ushawahi kuchezea Simba pia.
Yanga kazi.
Inawezekana yeye Yanga kazi au Yanga ni kazi au Yanga ni yani wewe mimi ukinichana hapa damu yangu ya kijani.
Kwa hiyo nilishikiwa bunduki mimi nikaja Yanga. Maana unaweza kushikiwa bunduki wewe Yanga kwa sababu kadi si No, hakuna kitu kama hicho.
Sasa si unaletewa mkataba?
Mimi napenda Yanga toka zamani. Simba mimi nimefanya kazi tu.
Okay.
Wasikie leo.
Alafu unajua Justa kaongea kitu kizuri sana. Wakati tunapiga story ulisema wewe ndio mchezaji wa kwanza Tanzania. Yaani kufanya ile back to back, kwenda Yanga Simba, Yanga Simba.
Kwenda Yanga, kwenda Simba.
Ilikuwa rahisi hivyo?
Kwa sababu umeona sasa? Kwa sababu nilikuwa mwaminifu na nilikuwa katika kazi nafanya kazi. Katika kazi na yaani mimi sasa hivi ndio mtu baadaye waandishi walikuwa hawajui mimi niko upande gani.
Unafanya kazi.
Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi.
Okay.
Unajua unapokuwa kazini inabidi ufanye kazi. Sio ukaleta mapenzi baadaye utakuja kula mogo na kachumbari bure. Kwa hiyo mimi nikafanya kazi, nimekuja kujulikana baadaye kumbe huyu yuko Yanga. Mimi kwa kweli niko Yanga, wala sio muongo. Naipenda Yanga. Umeona bwana?
Kivumbi na jasho.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Haya. Basi sawa, mimi nadhani hatuna la ziada kwa siku ya leo. Nikushukuru sana kwa wakati wako ambao umetupatia na kwa yale ambayo tumejadiliana kwa siku ya leo. Nimekupenda ujawa wa kuficha ficha, kufumba fumba maneno. Ulisema mwenye ZAHERA haumuogopi.
Simuogopi.
Haya, sawa.
Alikuwa hataki ushauri.
Sisi tumemaliza hivi bwana. Mimi naitwa Justa Julius, unanipata Instagram ukiandika I am Justa Julius. Lakini tulikuwa na Mwanamtwa. Unatumia mitandao ya kijamii?
Kote huko.
Kote huko.
Sijazeeka hivyo.
Tunakupataje mitandao ya kijamii huko? Unatumia jina gani?
Jina langu Mwanamtwa Kihwelo.
Mwanamtwa Kihwelo. Ayubu Mgando?
Mgando_JR.
Haya. Sawa, lakini PMTV pia tunapatikana kwenye TikTok, Instagram pamoja na Twitter ukiandika PMTV TZ. Kwa hiyo fanya kutembelea kwenye page hizo za mitandao ya kijamii ili uweze kupata updates nyingi sana za kimichezo pamoja na burudani. Lakini endelea kusubscribe pia kwenye YouTube channel yetu PMTV Tanzania. Alafu sisi tutakutana hapa kesho tena. Nikutakia siku njema.